Mitume ya zamani,
Mitume ya zamani huko Mayahudi na Wakristo, yaani yeye aliachia hapo, akasema wao wameamini dini ya zamani.
Mayahudi na Wakristo na Wasabai,
Endelea.
yeyote miongoni mwao
Mungu anasema nyinyi ambao mnasema mmeamini dini ya zamani, yeyote miongoni mwenu
atakayemwamini Mwenyezi Mungu
atakaye muamini Mwenyezi Mungu sasa
sasa kama anavyosema Nabii Muhammad sallam
sallallahu alaihi wasallam. Kumbe sharti lazima umwamini Mwenyezi Mungu kama anavyosema Nabii sallallahu alaihi.
Muhammad
Hii ndio unatakiwa muamini, hii ndio Uislamu. Na hata Yesu mwenyewe hajawahi kuwa na Ukristo. Yesu mwenyewe alikuwa na Uislamu, na hiyo iko wazi. Sura 3:64 aya, soma mwisho mwisho pale maelezo ya Uislamu
364 364.
3:64.
Ah, safi
Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu. Tatizo tu ni kwamba nyinyi mmejibunia dini yenu, ndio maana Mungu anasema dini yenu. Kwa sababu gani Mungu anasema? Mungu anajua kila kitu, sio kama Mungu wa Biblia ambaye hajui Uislamu iko. Ni Mungu anajua vitu zingine zingine hajui. Mungu wetu anajua kila kitu, ndio maana akajua dini yenu ipo. Ndio Mungu wa haki huyo,
safi mwalimu. 368 Qur'ani nasema, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad kwani dini
Ndio 364 Qur'ani, 364 Qur'ani. Qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimati sawa'in.
safi nasema, sema enyi watu wa kitabu.
Sasa ndio nataka mwisho mwisho wa aya hiyo. Sasa twende vitu kwa sababu ya muda.
Safi nasema, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Wanasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Safi. Ya kwamba Safi. Safi. Safi.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu,
Ndiyo. Ya kuwa maana yake Waislamu. Kwa hivyo ukisikia Muislamu ni Kiarabu, kwa Kiswahili ni aliyenyenyekea amri za nani?
za Mwenyezi Mungu.
Ndio maana Yesu anasema katika 11:19, mimi ndimi njia, jitieni nira yangu kwa sababu
Nasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
na mnyenyekevu kwa Kiarabu ndio Uislamu. Ndio maana ukitafuta Biblia ya Kiarabu inasema wataallamu minni fa innani halimun wa muslimul qalbi.
Uislamu
Yesu mwenyewe anasema yeye mimi ni Muislamu wa moyo, yaani mujahidina kabisa. Ukimtoa hapa unamkosea kabisa, huyu ni mujahidina kabisa. Na Yesu alikataa maisha yake yote kuitwa Mkristo. Niliwafundisha lakini hamkusikia. 16:20 Yesu ashajiita yeye ni Muislamu wa moyo.
9:20.
Hii ni Biblia 11:19. Soma sasa 16:20. Yesu anasemaje? Nimalizie hapo kwa sababu ya muda.
Safi. 19
16:20.
16:20 Mathayo 16:20 Mathayo.
Ndiyo.
Oh, sawa. 16:20 kwa wale wenye kuandika, wacha tuikamate. Nasema 16:20 nasema, ndipo alipowakataza,
Ndiyo. Ndipo Yesu aliwakataza kabisa hao watu, yani hawasikii, vichwa ngumu sana. Yesu aliwakataza kabisa.
wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote
Ndiyo. Msithubutu hata siku moja kusema ya kwamba
ya kwamba yeye ndiye Kristo.
yeye Yesu. Msiwahi kusema Yesu ni Mkristo tena, kwa sababu Yesu mwenyewe amesema yeye ni Muislamu. Hii iko wazi.
Uislamu.
Waislamu takbir! Na hii ndio dini ya haki.
Allahu Akbar.
Qur'ani ishajieleza na kila kitu iko wazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.